Ya vitu ambavyo vimeanza kujengeka, wachezaji wale ambao ndo kwanza walikuwa wanacheza debut yao ya kwanza katika michuano ya kimataifa ikiwa wakiwa wamevaa uzi wa timu ya taifa, taratibu taratibu unaona wanaanza kuwa na uzoefu na michuano ya kimataifa.
Mm. Mm.
Unaweza kumuona Protas namna ambavyo alicheza mechi ya kwanza, namna ambavyo amecheza mechi ya pili, ameimarika kwa kiwango kikubwa sana.
Mm.
Lakini unaweza kuona eneo la pembeni, Edward Charles Manyama, kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini binafsi alicheza kwenye kiwango kizuri kwa sababu alikuwa mzuri sana katika maeneo yote, kwenye kukaba na kushambulia. Alikuwa na uwezo wa kuenda pindi ambapo inahitajika na uwezo wa kukaba pindi ambapo inahitajika. Alikuwa amekamilika. Kwa hiyo anachopaswa kuongeza baadhi ya majukumu ni kuhakikisha anaongeza ile commitment, mapambano, mpira vita kwa upande wa beki ya kushoto.
Okay.
Lakini ukiangalia eneo la ushambuliaji tutengeneza nafasi nyingi sana Nasoro Dimoso.
Ndio.
Kuziconvert kwa bao ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Hata bao ambalo tumefunga lilikuwa ni bao ambalo tayari mchezaji alikuwa mpira umepigwa, kipa akashindwa kujua kama ameuclear. Wakati huo Ditram naye alikuwa na wazo la kurudisha kwenye box, ukakutana na Faridi, Faridi akauset na akaupeleka kambani. Lakini kabla ya chance ya Faridi tulikuwa na zaidi ya chance tatu ambazo tulikuwa tuna uwezo wa kuziconvert. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba tulikutana na timu ambayo haiwezi kunufaika na makosa yetu sisi ya kushambulia, na wao hawawezi kutushambulia zaidi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ikawa ni faida kwetu sisi. Lakini tunaenda kucheza dhidi ya Guinea. Guinea ukifunguka umeisha. Zambia alipata madhara, na hii imeonyesha kabisa kwamba wana uwezo wa kufunga na wana uwezo wa kujilinda. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri jambo kubwa ambalo tunapaswa kulifanya, tuwe na nidhamu ya kujilinda. Tukienda kupeleka shambulizi, tuhakikishe shambulizi linafika mwisho, na likifika mwisho basi tuwe tuna uwezo wa kupiga walau shoot on target, kwa sababu changamoto yetu kubwa sisi ni kulenga lango, na hii inatokana na kwamba hatuna washambuliaji wa kiasili.
Langu.
Kwa hiyo unaona Lianga anacheza vizuri, ndio Ditram anacheza vizuri, lakini wanahitaji kuwa na umakini kwenye kupiga na kufanya maamuzi wanapofika kwenye maeneo ya hatari, hasa kwenye 18 yard.
Okay, kuna taarifa za kurejea kwa beki Erasto Nyoni kwamba madaktari wameshauri aje apate matibabu nyumbani zaidi. Niliona hata kwenye peji ya TFF pale amepostiwa pale Nyoni kwamba atakosekana kwenye mchezo huo.
Of course, yeah, unajua kuna wakati huwezi kulazimisha. Kuna wakati inakuhitaji uwe na mwanajeshi aliye kamili ili aweze kukupa kila kitu unachokihitaji wakati wa vita. Kwa hiyo kurejea kwa Erasto Edward Nyoni, kwanza tumpongeze kwamba amekuwa mzalendo. Japo unajua alienda na akiwa hayuko fiti, lakini akawa na imani kwamba siku moja atakuwa fiti na atawakilisha taifa, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo kurejeshwa kwake manake kuna neno lazima, yani huwezi kuondoka tu chumbani ukapanda ndege ukarejea Tanzania.
Mm.
Lazima upate nafasi ya kuzungumza na wenzako, na lazima upate nafasi ya kuzungumza na head coach, lazima upate nafasi ya kuzungumza na wengine ambao wanajihusisha na timu ya taifa wakati huo ambao wako Kameruni. Kwa hiyo na imani kuna neno la kizalendo alizungumza na wachezaji, na kurejea kwake manake amewachia ujumbe kwamba pambaneni mpaka dakika ya mwisho ya mchezo, pambaneni kwa sababu tuna nafasi ya kwenda mbele katika hatua inayofuata.
Mm.
Na mimi naona kabisa kama tukiongeza commitment na kutengeneza nafasi, nafikiri tunaweza tukaibuka na ushindi.
Mm.
Japo wanasema kwamba unapoombea kwamba ushinde na mpinzani wako pia naomba hivyo hivyo. Kwa hiyo unachohitaji wewe ni juhudi zaidi, na juhudi ndio kitu ambacho
Ya, sana sana.